Hii mudaye mtilo manamke nasula manamke natilo kabrini uzizi hal minkum rajulun lam yuqarifa lailata ahlahu, maana uko muntu takulana na mukewe masku aya niniyo hikma hii maana kaksani muntu shat kuza suali hiyo maana niniyo madhumuni yake.
Madhumuni yake hikma, yani chiwaye muntu yani takufanya jimai pamoja na ahliye huwa ni baidi na jawabu hizo, yani kwa haimo kake ongoni jawabu kana hizo, yani kaksajisio isa matai hadi mjisu Mtume sallallahu alaihi wasallam tanaha, hadi tanaha Uthman, yani baidi wero Uthmani matai hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam jawabu hizo. Na hii hadithi ya kaka Bukhari nako isa wantu wote wa isa hadithi na kwa watabami hadithi yani kaka Bukhari yani sio kuchitu ije yani.
Bukhari na Muslim ha isa maana jabu hiyo ni hala khasa li Rasulillah amoni kula mara muntu maana
sio hala khasa. Al-aslu ma yati min an-nabi sallallahu alaihi wasallam at-ta'assi. Iyo jawabu iyo Mtume sallallahu alaihi wasallam al-asli kwa aina kurashoa Mtume chao ni khasa hubayinoa isa yani itakubayinoa kwa chintu khasa nanko ayi hukmu Mtume sallallahu alaihi wasallam yani chuai yani hadile al-asli huwayo ni taasi mtu kwa aina kurashoa Mtume sallallahu alaihi wasallam jawabu kana hizo fanywa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam wanayo heba wanayo yani masahaba na kulini washukuru wanafaqi waiko ni watu yani wachifanya taadhimi kwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. ولهذا عثمان تنحى قال متى هدو جسوم Mtume sallallahu alaihi wasallam Uthman wala baidi bal يعني القول أشد يعني بقالوا أهل العلم يعني وهديل هل منكم متى Mtume sallallahu alaihi wasallam وهديل yani kwa mtu fanyizo maasiya, lakini hiyo sio yani taarifu hiyo hai kalta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa aina kwa usahaba kwa mtu fanyizo maasiya masku so hiyo yani maana المقصود bi hapa aljimaa yani kwa mtu fanyizo jimai pamoja ahliye sio kwa المقصود به المعصيه, lakini wako baadhi ahli ilm hadilo yani kwa المقصود hapa maasiya, lakini hiyo sio sahiha. Isa tena hadithi hiyo yani maana isa na khonzani hiyo sunna mata o muke manashke chana kuzikoa usulwani o muntu oyo na mziko na mtu kabrini kucheza kwaye fanyiza jimaa inanko na kubayina kakwayo isa wako wantu na kutoshani iyo muntu manashke kumziko lazima kwaye ni maharamu yetu yani chiza kumzika maharamu yani wa ni dhambi au ni qalta. Isa hadithi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Talha ndiye ingio kabrini yani meshelo manashki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Talha sio kwa mahramu yani hiyo na kwanza maana hujuza ya, lakini omuntu oyo na muke kabrini kwaye ni muntu Islamu muumini na ni muntu amini na ni muntu thiqa, lazima kuwa namna hiyo. Hiyo ndio shuruti yani baadhi ahli ilmi wafanyizo sharti kwa namna hiyo muntu muumini thiqa. Naam.
Chiwaso Muislamu firo kwaye na kenda kabrini kake lakini chenda kwaye hatomoi salamu walo hamsomeri dua.
Naam.
Isa chima kushpe mfano Mtume Allahumma salli wa sallam alayhi wakati anzalo kabrini kama mamaye yani tafanya jawabu hizo.
Tafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam Mtume aje turube kwa amefanya maghfira nrebera na niliza lakini mfasahila kaenda kumziarata. Isa tena nao ziara hujuza Sheikhul Islam hadile yani lil'tibar yani mtu kwa yeye nakhtala ibra yani kwa la huwa kumenza vile na kesho takufa liajli al-i'tibar yani ama kwawe na msomela dua wala kumpa salamu sio mashruu. Naam.
Nini kabrini?
Naam.
Tawana suali mathalan muntu jinile muntu fio katika jihadi sijise shekhi
Shahidi swala na siddiqi na almurabit جاء في الحديث أمنا يعني المرابط أمنا له فتنتان.
Na mtu akli maana akli zezo sasa mtu jinile jihadi.
Man la aqla lahu. Naam.
Isa wako watu wazazila ka akli zao wanshize ka kila jabu yao ka kazi yao ka ije yao wanazo akli jisa sura. Isa baada ya hapo wawele watu tawana akli mathalan kwa maradhi siku hizi chinakaso bila dimension tamire vile wani Zuhaimar so hiyo
Katika Arabu wa Zuhaimar. Naam.
Zuhaimar isa mtu huwa file yentanamira maana wako wengine kana majinile wa moto zamira au nao ni jisaye
Au taksu ala toa oyo so kwaye zazila tana aqli o takwa zulishize aqli matai wale mtu mzima, hiyo ni tabii hiyo. O taksu ala toa hapo maana man la aqla lahu ni mtu aslie, yani tangu chahaban hana akili yani.
Huyu sabata zawal al-aqli zini.
Ama huyu alikuwa mukallaf umma, yani zuliyat aqli bisabab al-kibar, oyo taksu ala toa yani.
Bukhari: la tasubbu al-amwata fa innahum qad afdhu ila ma qaddamu.
Naam.
Hiyo ndio sahihi, sio?
Ma hadithi Aisha hiyo ndio sahiha kakwaye o maiti haijuzu mtu kwaye na kutanda. Awalan dhukri illa mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam kakuwa illa ya kanda kakwawe o maiti yaye pisizombele ye takpata jazai kamujitu, chiwayo ni khairi takpata khairi, chiwayo ni shari takpata shari. Ya pili dhukuri illa ya pili kakwaye la tuudhu al-ahya, yani awantu wako haidi watakudibika matawe na kwa tando maiti yao o muntu filo oyo. Tambe isa tena hiyo labda hiyo haijuzu kwa muntu atanda, lakini chiwayo yuko maslaha ya shar'ia hujuza hapo muntu kwaye na kudhukura masa chiwayo ni muntu mubtadi' mathalan ahlu bid'a na hurashowa o mubtadi' oyo wakwangu mrasha kwayo fanya tahdhiri kwa muntu huyu walikuwa ni muntu mubtadi' lamna hiyo walikuwa fanyo hiyo, yani haijuzu kwa na kumrasha muntu oyo ni muntu jisi, hujuza hapo kwawe na kudhukura masai, yani hiyo ni hukumu ya shar'i. Tambe jisa isa masaha yani ahlul hadithi matawo hudhukura muntu mubtadi' pokelo hadithi kada muntu huyu ni jisi jisi, hudhukura kwa ni dhaifu, so kwa hiyo ni ghiba wala hiyo ni bayani hukumu shar'i. Chwa hapo iko maslaha liajli alhukmu ya shar'i hujuza, ama ghaira dhalika hapo ndio nakureje hapo haijuzi. Tambie chwao tayiko maslaha ya shar'ia haijuzi kwawe na kudhukura hiyo masai ya o maiti. Naam.